Mwanamuziki Lava Lava pamoja na HANSTONE ni wanamuziki ambao wamepata madhara au wamepata matatizo na record label WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Sasa kabla hatujaweza kwenda mbali, tatizo ambalo amelipata HANSTONE ni kwamba HANSTONE baada ya kuwa ameachia ngoma ye pamoja na Maua Sama ambayo ilimtambulisha vizuri na kufahamika kama Iokote, kila mtu aliweza kummezea mate kijana yule kutokana na kipaji alichonacho, na Diamond Platnumz aliweza kumweka chini ya record label WCB Wasafi kabla hajaweza kumtangaza rasmi, na mtu mzima HANSTONE akaanza kuandaa ngoma, lakini alisubirisha sana. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba HANSTONE EP yake ya The Amazing akaiachia bila ruhusa ya Wasafi, na baadaye inasemekana wakamind, ndio maana ameweza kuzifuta zote. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kabla hatujaweza kwenda mbali, pia HANSTONE ameweza kupita katika ukurasa wake wa Instagram akaweka Insta story ambayo watu wengi wameweza kuitafsiri kwamba, yani kwa tafsiri haraka haraka bila kwenda mbali, ni kwamba anasema kwamba mapengo ya watu wengine yanazibika lakini sio pengo langu. Afu akawa anasema mbaki salama. Ndio kitu ambacho alikiandika kupitia, japo aliandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini ndio kitu ambacho alikuwa anakiportray kupitia katika Insta story yake. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba taarifa za chini chini zinadai kwamba HANSTONE yeye ambacho kilifanya mpaka bosa aweze kumkaushia mazima ni kwamba aliona kwamba anasubirishwa sana, wazazi wake na walezi wakaingilia kati mpaka kwa Mama Dangote. Mama Dangote akamnani Diamond akamuuliza kwa nini mtoto umlelizi na nini. Diamond nasikia kakasirika, akamwambia dogo aweze kwenda for good. Hizo ndo taarifa tulizonazo mezani. Kwa upande wa Lava Lava, Lava Lava ni gundu. Watu wanasema kama wimbo wake ambavyo wanasema ni kwamba amekuwa na gundu kiasi kinamna fulani hivi akiwa chini ya record label ya WCB Wasafi, mpaka ngoma zake hazitoboki kimataifa wala hajawahi kufanya show nje ya Afrika. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba na yeye uvumilivu umemshinda. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba Lava Lava ameweza kufuta posti zote kupitia katika ukurasa wa Instagram. Baada ya hapo kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kuhappen. Sasa hivyo vitu ndio nataka nikusogeze navyo, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka ku like, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hii itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile entertainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata sana hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kama ambazo zinafaa poa from January to December, from Monday to Sunday, kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Sisi tumekuwa ni watu wa ku unlock yale ma entertainment yote makale ambayo umekuwa ukistahili kuweza kuyapata kutoka katika channel yako pendwa ya Elly Media. Sasa kikubwa cha kwanza ambacho inabidi tuanze nacho ni kwamba siku za nyuma zimekuwepo tetesi fulani hivi ambazo si tetesi rasmi za mtu mzima Lava Lava kutaka kujiunga na record label ya mshikaji wake wa zamani, si mwingine ni mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahal, na si record label nyingine ni record label ya Konde Music Worldwide. So mtu mzima Lava Lava akijiunga pale atakuwa ni toleo jingine pia ambalo linamfuata mtu mzima Chid, namzungumzia Hitmaker wa ngoma ya Wandia, kutokana kwamba kwa sasa ndo msanii ambaye ametambulisha akiwa wa mwisho kwa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen. Je, Lava Lava kweli kufuta posti zote kunamaanisha kwamba amejiondoa katika record label ya WCB ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale? Let us wait and see kama kuna jambo huenda tutaweza kupokea ujumbe kutoka katika record label husika au kutoka kwa msanii husika. Lakini pia ambacho inabidi kifahamu ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinamuonesha au ni dalili za mwanzo mwanzo za msanii kujiondoa katika record label ni mtu kuform kundi lake akiwa chini ya kundi fulani, yani yuko chini ya WCB, lakini inabidi ufahamu kwamba baada ya Harmonize kipindi ambacho yuko WCB kuunda gang yake ambayo ilifahamika kama KONDEGANG, pia Lava Lava aliunda gang yake ambayo inafahamika kama Bite Gang. Sasa hizi gang huenda hizi gang zikawa zinamaanisha kujiondoa katika record label. Huenda ameshatengeneza mazingira yake na Bite Gang, mtu mzima Love Bite, namzungumzia Lava Lava, huenda anataka multiply by zero kutoka katika record label ya WCB Wasafi. Mwa kati ya record label ambazo zinatajwa ni record label ya pili Afrika, ukianza kwa zile record label ambazo zimeoriginate Afrika, achana na yale Madef Jam, achana na Maroc Nation, Maroc Star ambayo yameoriginate kwa nchi za wenzetu. Tuzungumzie record label ambazo zimeoriginate hapa Afrika.
Hii ni record label ya pili, ya kwanza ikiwa ni Mavin Record ya mtu mzima Don Jazzy all the way from Nigeria, lakini ya pili ni WCB Wasafi kwa maana ya Wasafi Classic Baby, huku ikiwa ni record label ya pili ya mtu mzima Diamond Platnumz King Wazee Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac, lakini wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange, wengine wanapenda kumpa majina mengi kibao. Na mzungumzia Hitmaker wa ngoma Yanaanzaje, moja kati ya ngoma ambazo alilenga kumtumia bebe mama wake kwenye video. Nazungumzia ngoma Yanaanzaje ambapo mpaka nazama mitamboni imekaa namba 8 on trending, huku ikiwa imetazama na watu zaidi ya milioni 9,500,000 katika mtandao wa YouTube. Imemaliza mwezi mmoja katika mtandao huo, huku likes 159,000 zikiwa zimehusika katika ngoma hii na dislike 7,700 zimeidondokea ngoma hii, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 5,760,000 na comments zaidi ya 18,000 zimeweza kuhusika katika ngoma hii ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ambaye pia yeye pamoja na mtu mzima Harmonize ambaye alimsaini chini ya record label yake toka mwaka 2015 mpaka mwaka 2019, wapo wanaiwakilisha Swahili Nation au wanawakilisha Bongo Flava katika mipaka ya USA. Harmonize ngoma yake ya mwisho ilikuwa ni Teacher ambayo aliweza kutuacha nayo. Huku akiwa anaondoka Septemba 2 alituacha ana ngoma hiyo ambayo this time around imemaliza mwaka mmoja, I mean mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube, lakini viewers zaidi ya 500,000, I mean viewers zaidi ya milioni 5 wameweza kuhusika katika ngoma hiyo, huku likes zaidi ya 67,000 zimeweza kuidondokea ngoma hii, dislike 4,400 zimedondoka pia, lakini huku channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,800,000 ikiwa ni channel ambayo imedondoshewa ngoma hiyo na comments zaidi ya 9,700 zimeweza kuhusika kupitia katika ngoma ya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaar all the way from Mtwara, Tanzania, ambaye anategemea kwenda kufanya show yake Idao, na hii itakuwa ni siku ya tarehe 15. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako ambayo utaweza kuyadropisha kwenye comment section. Kumbuka kulike na kusubscribe, utakuwa mwa wakati tu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. By the way, shout out kwa wanetu kutokea pande tofauti tofauti, nazungumzia Msumbiji, tumekuwa tukiwaona kwenye comment section, japo hamjui vizuri Kiswahili, lakini mmekuwa mkijitahidi. You have been trying your level best. Shout out to you man. Shout out kwa wanetu kutokea 256 Uganda, pia mmekuwa mkicomment Kiswahili, tunaona the way ambavyo mnajitahidi. Wanetu kutokea 254, hao ndo wanetu kabisa, Kiswahili kimo tunakuwa tunakiona kwenye comment section. Rwanda na Burundi pia tumekuwa tukiwa recognize na tunapenda kutoa shout out to you, na tuendelee kusapotiana, na hii inakuwa inatufaa sisi tuendelee kujifeel more energetic na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukiwa unakistahili from January to December, from Monday to Sunday, morning till next morning. Tumekuwa tukikufanyia kukuletea kitu ambacho unastahili kukipata. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakara.